Ukawa msitusemee, UPDP tutasema wenyewe, tuna uwezo wa kusema.
Chama cha siasa Tanzania cha United People Democratic Party UPDP kimetoa tamko rasmi kupitia katibu mkuu wa chama hicho Tanzania Hamadi Muhammad Ibrahim juu ya ushiriki wao katika kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara, kampeni ambazo zimeanza rasmi hapo jana tarehe 17 mwezi wa 11 2019 na kutarajiwa kumalizika tarehe 23 mwezi wa 11 2019. Katibu mkuu huyo wa chama hicho Tanzania amesema kuwa licha ya matamko mbalimbali kutoka kwa vyama vya siasa nchini vya kutokushiriki au kushiriki uchaguzi huo, lakini wao kama UPDP watashiriki kikamilifu uchaguzi huo, pamoja na kuwataka wananchi kukiunga mkono chama chao ili kufikia malengo waliyokusudia, pamoja na kuitunza amani ya nchi yetu ambayo ni bora zaidi kuliko vyama vya siasa.
Taifa letu la Tanzania linaendelea na mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa kule Tanzania bara, na ikiwa imefikia hatua ya kampeni kwa wagombea wa vyama vyote. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kumekuweko na matamko mengi yanayohusu kushiriki au kutokushiriki kwa vyama katika uchaguzi huo, uchaguzi ambao umeshafikia hatua ya kampeni sasa. Sisi chama cha UPDP tunawataka wanachama wetu kuendelea katika kampeni katika sehemu zote ambazo chama kimesimamisha wagombea na kukiletea chama chetu ushindi. Ndugu waandishi wa habari, kupitia tamko hili tunaomba wagombea wetu wote na Watanzania kwa ujumla na wanachama wetu na watu walio mapenzi na chama chetu kuendelea na taratibu zote za uchaguzi ambazo kwa sasa ni kufanya kampeni kubwa ili kuwezesha kukiletea chama chetu ushindi na baadaye kwenye kupigaji wa kura. Nataka niwatoe wasiwasi wagombea wetu kutokana na kauli na matamko yanayotolewa na vyama mbalimbali. Chama chetu cha UPDP hakina mafungamano na kauli hizo, wala hatuna ushirikiano na kundi lolote katika makundi ya kisiasa yaliyoko nchini. Sio CCM, si Ukawa au makundi au wengine. Ndugu waandishi wa habari, kupitia kalamu zenu tunataka mtufikishie ujumbe kwa vyama vinavyosimama na kusemea vyama vingine kwamba UPDP ni chama kinachofanya siasa kwa kufuata taratibu za katiba ya chama katika masuala ya kitaifa na kimataifa.
Pia kiongozi huyo amesema licha ya baadhi ya vyama vya siasa nchini kumshirikisha mwenyekiti wa chama hicho Fahmi Dovutwa kwenye vikao vyao vya kususia uchaguzi huo, lakini wanaomba vyama hivyo pamoja na wananchi watambue kuwa uwepo wake katika vikao hivyo hauna baraka zao kama viongozi wa chama hicho, na wala kiongozi huyo hakutumwa na chama hicho kukiwakilisha kwenye vikao hivyo, bali anafanya hivyo kwa maslahi yake binafsi.
Chama cha UPDP kina kamati zake za uongozi katika shina, kutoka shina hadi taifa. Katika matamko yanayotolewa na mwenyekiti wa chama, mwenyekiti hajawahi kukaa na kamati au kikao chochote kinachohusiana na kujadili ushirikiano na vyama au makundi mengine, hasa Ukawa. Sisi chama cha UPDP makao makuu tunawaambia Ukawa, vikao wanavyomshirikisha mwenyekiti wa chama, mwenyekiti hana baraka, hana ridhaa na kamati kuu. Kwa hiyo Ukawa tunataka wasitusemee. Ukawa msitusemee, UPDP tutasema wenyewe.
Kwa upande wake, Ramadhani Ali Abdallah, naibu mweka hazina taifa UPDP, amesema wao kama chama cha siasa wanafanya kazi za chama kwa kufuata sheria za nchi, pamoja na kusisitiza kuwa wao hawana ugomvi na mtu wala chama chochote cha siasa Tanzania na nje ya Tanzania. Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.